Asante sana wasikilizaji wapendwa, ni kwa namna hiyo kipindi tena inawajia, na kipindi chenyewe ni Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru. Wapendwa, ni kwa namna hiyo kipindi kinawajua nacho ni kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru. Kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru kinaletwa na wenu wa kila siku Mchungaji Mwira Mugula Robert kutoka 5E CELPA Nayoti Industrielle Bukavu. Asante sana wapendwa wangu na Mungu awabariki. Kwa wakati huu sauti zetu zinawafikia kupitia ndugu yetu journaliste Chishibanji Patrick. Tunamtakia Mungu ambariki. Siko mimi peke yangu, tunasindikizwa na watumishi wa Mungu hapa, lakini kwa upande wa karibu tunakuwa pamoja na mpendwa wangu Abel ambaye tumekuwa naye hapa kusudi tuwafikishe neno la Mungu. Acha ni wasalimu ninyi nyote wapendwa wasikilizaji wazuri ambao muko mnatufuata kwa hizi saa, mnapatikana labda nyumbani, Wakristo wetu wote wa kanisa la Nayoti, wazee wa kanisa, mashemasi, Mungu awabariki. Jamaa langu pale Mwendistriele mpendwa, pamoja na watoto, Mungu awabariki. Wasikilizaji wote wenye wako garini, wenye wanaweza kuwa nyumbani, Mungu awabariki kwa kutufuata na kutusikiliza. Acha niwaambie kwamba kipindi hiki kinawajia, tulikuwa tuko tunazungumza juu ya uwezo wa Mungu, lakini leo tunaweza kuanza somo lingine mpya, na somo hili tunaweza kujifunza nalo leo siku ya 4 na siku ya 6, na tunalikamilisha siku ya Mungu, kusudi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4, ya 5, ya 6 mpaka siku ya Mungu tutakuwa pamoja nanyi tangu saa 2 hadi saa 3 tukifanya semina ya Pasaka kwa njia ya redio hapa kwenye Neno la Uzima. Ninaamini kwamba mtakuwa wasikilizaji wazuri mkitufuata. Lakini kwanza somo letu la leo linasema juu ya comment vous pouvez avoir un temps de recueillement efficace avec Dieu tous les jours. Comment vous pouvez avoir un temps de recueillement efficace avec Dieu tous les jours. Namna gani unaweza kuwa na muda wako wa pekee wenye nguvu katika uwepo wa Mungu? Namna gani unaweza kupata muda wako wa pekee, muda wako wa binafsi, lakini wenye nguvu mbele za uso wa Mungu? Somo hili tutaisoma katika kitabu cha Kutoka. Tutaangalia ile sura yake ya 34. Neno la Mungu kwa kitabu cha Kutoka tunaweza kusoma, tuangalie ile sura yake ya 34, tuone neno la Mungu linasema nini. Kutoka sura 34 tunaweza kusoma aya yake ya kwanza na tunaweza kufikia ile aya yake ya tatu. Neno la Mungu kwa kitabu cha Kutoka sura 34 aya ya kwanza tunaweza kufika aya yake ya tatu. Tunaisoma katika jina la Yesu Kristo. Bwana akamwambia Musa, chonga vibao viwili vya mawe kama vile vya kwanza, nami nitaandika juu yake maneno yake yaliyokuwa kwenye vile vibao vya kwanza ulivyovivunja. Uwe tayari asubuhi, kisha upande juu ya mlima Sinai. Uje mbele zangu kukutanana nami huko juu ya mlima. Mtu yeyote asije pamoja nawe, wala asionekane mtu popote juu ya mlima, wala kondoo na mbuzi au ng'ombe wasilishe karibu mbele ya huo mlima. Kwa hiyo Mose akapanda kwa hiyo Mose akachonga vibao viwili vya mawe kama vile vya kwanza, naye akapanda juu ya mlima Sinai asubuhi mapema kama Bwana alivyokuwa amemwagiza. Akachukua vile vibao viwili vya mawe mikononi mwake. Ni neno la Bwana. Amina.
Amen.
Wapendwa, nimezungumza hapa kwamba tutakuwa na somo lenye linasema namna gani unaweza kuwa na muda wako wa pekee, muda wako wa binafsi mbele ya uso wa Mungu.
Namna gani wewe mwenyewe unaweza kuwa na muda wako wa pekee wa binafsi mbele ya uso wa Mungu, lakini muda huu uwe na nguvu. Comment vous pouvez avoir un temps de recueillement efficace avec Dieu tous les jours. Neno la Mungu hapa linataka kutuonyesha namna gani Mungu anamwambia Musa kwamba panda mpaka huku juu ya mlima wa Sinai. Neno hili Mungu anamwambia uje wewe mwenyewe, uje wewe peke yako, usije na watu wawili. Tukisoma Biblia hapa inasema usipande na mtu yeyote, uje wewe mwenyewe, uwe tayari asubuhi upande juu ya mlima Sinai, uje mbele zangu kukutanana nami huko juu ya mlima. Niko nazungumzia namna gani unaweza kuwa na muda wako binafsi wewe mwenyewe, hamko wawili, hamko watatu, mbele ya uso wa Mungu, tena muda wenye nguvu, un temps de recueillement efficace avec Dieu tous les jours. Neno la Mungu hapa linamwambia Musa, saa utakuja msije wawili. Lakini tena anamwambia neno lingine, hata mnyama asiwe pembeni yako. Ninataka iwe ni muda ya kimya, ninataka iwe ni muda ya mimi, wewe na mimi tu, wewe na mimi tu. Ninataka kuzungumza kwamba kunaweza kuwa maombi ingine ni ya kikundi kikubwa, ni ya mkutano, ni ya kanisani, ni ya watu. Lakini kuna maombi ingine ni ya kikundi kidogo, labda wanaweza kuwa wawili, wanaweza kuwa watatu. Lakini mimi katika lengo langu ninalenga maombi nyingine yako binafsi, wewe mwenyewe mbele za Mungu. Kwa sababu kuna wale watu wengine tunaweza waona wanajitahidi wakati wako katika kikundi kikubwa au wakati iko na watu wengine wawili au watatu, lakini akiwa yeye mwenyewe hawezi kujiansortir. Lakini ninataka nikwambie kwamba inaweza wezekana mtu mwenyewe aje mbele za Mungu, mtu mmoja binafsi, na sana aenda mbele za Mungu anafanana sawa akiomba saa mwenyiko mkutanoni, akiomba sawa vile wako wawili. Yaani nevle hii njoe ninataka Wakristo wapendwa wenye wako wananisikiliza waelewe kwamba inaweza kuwezekana mtu aende yeye peke mbele za Mungu na watakutanana na Mungu, na Mungu atazungumza naye saa mwenye anazungumza na wengi, na huyu mtu atasikia anajazwa saa mwenye iko katikati ya mkutano, na huyu mtu atasikia anabarikiwa saa mwenye iko pembeni ya mwingine, japokuwa iko yeye mwenyewe binafsi. Mungu akamwambia Musa, panda wewe mwenyewe, uwe huku kwa huu mlima, uje mbele zangu tukutanane mimi na wewe, haiko mimi na wale watu wengine. Acha niwaambie kwamba kwa nini nimelenga shabaha hii ya kufundisha Wakristo kwamba wawe na muda wao binafsi wa pekee. Shabaha yangu ya kwanza ni kutaka kuwaonyesha kwamba hii hewa yetu kwamo kwa leo, hii majira yetu kwamo kwa leo, hiyo yenyewe inajiempose kwamba inaweza wezekana uende we peke mbele za Mungu. Kama ulizoea kujazwa katika chumba ya maombi, maraba watu hawaingii. Kama ulizoea kujazwa katika watu wengi kanisani, maraba watu hawaingii. Sasa somo la leo linalenga kuonyesha inaweza kuwezekana wewe mwenyewe binafsi ujifungie fasi moja ya kimya ya amani na mnakutanana na Mwenyezi Mungu, ili inawezekana. Shabaha yangu ni gani? Shabaha yangu ya kufuata ni kutaka kuambia Wakristo wenye wananifuata kwamba waimarike katika imani ya kweli na kuzidi sana. Sababu kuna watu wengine wenye walizoea kudevelope imani yao katikati ya kikundi. Ni kusema imani yao inazoea watu wengi, lakini mwenyewe kamsepare hawezi kujiansortir. Lakini hili somo linataka kuonyesha kwamba kama umeimarika katika imani, kama umekomaa katika imani, inaweza wezekana wewe mwenyewe uwe katika chumba chako cha ndani na utajazwa na utabarikiwa na utakutanana na Mungu Na Mungu atakuzungumuza na uko wewe mwenyewe. Usiwaze kwamba Mungu anatuzungumzaga juu tuko watu wengi. Tunakutananaka na Mungu juu tuko watu wengi. Tunakutananaka na Mungu sababu mioyo yetu imejitakasa. Unaweza kuwa uko wewe mwenyewe binafsi na Mungu atazungumza na wewe kupita hata katika kundi. Inamaanisha kwamba ninataka mjizoweze kwamba inaweza wezekana. Lakini shabaha yangu pale ukisoma Wakorinto wa kwanza sura 15 na mstari wa 58, 1 Corinthiens chapitre 15 le verset 58, inasema, ndugu zangu wapendwa, muimarike, musitikisike. Inamaanisha somo langu linataka liambie Wakristo kwamba hata ujapobakia wewe mwenyewe unafika katika majira yenye inakuempoze kwamba wewe mwenyewe hauna muda ya kukutana na watu wawili, hakuna nafasi ya kukutana na watu watatu, lakini wewe mwenyewe pale kwenye uko unaweza kukutanana na Mungu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Shabaha yangu ya pili inataka kuonyesha Wakristo kwamba rekema inasaidia mtu kutokuchukuliwa na upepo. Ina maana kwamba amefika ile level yenye yeye mwenyewe amedevelope imani yake binafsi. Hategemee imani ya group, lakini anategemea pia imani yake mwenyewe binafsi. Hata anaweza kujiafronte na mvumo fulani au movement fulani na atajitosha mle ndani, kwa sababu yeye anazoeaga mwenyewe kukutanana na Mungu. Na acha niwaambie kabla niendelee kwamba tukienda mbele za Mungu hatutokake vile tulivyoenda. Tunaenda namna hii, lakini tutarudi tumepanda imani hata imani, tumepanda utukufu hadi utukufu. Kuna akili zingine zimeongezeka, kuna nguvu zingine zimeongezeka. Asifiwe Mungu Baba.
Amen.
Ninataka kwamba shabaha yangu ya pili ni kwamba Wakristo wasichukuliwe na kila upepo. Hata bakutenge wewe mwenyewe unaweza kujitosha. Ninaona watu wengi walidevelope imani yao hapa binafsi. Kwa mfano tukimwangalia mwenzetu Daniel. Daniel yeye mwenyewe alijikuta binafsi na aliomba mara tatu akifungua madirisha akielekea Yerusalemu, lakini alikuwa yeye mwenyewe, hawakukuwa wawili. Lakini alielewa hata mimi niko binafsi, lakini ninaweza tu. Na imani ya Daniel wakati bako na Meshaki, Shadraka na Abednego pale kwa ile sura yake ya kwanza, balidevelope imani yao pamoja na wakafanya mambo ya pekee na ya ajabu. Lakini ilifika wakati ya rekema yake yeye peke, ya maombi yake yeye peke binafsi, pale kwa sura ya 6 sasa ya Daniel. Pale kwa sura ya kwanza ilikuwa ni imani ya group, bana develope imani yao pamoja. Lakini pale kwa sura ya 6 ya Daniel anaenda kujikuta na kuwa yeye mwenyewe. Absence ya Meshaki, Shadraka na Abednego haikuleta impact negative juu ya imani ya Daniel. Hata kama alijiretruvia na kuwa yeye mwenyewe binafsi, lakini hata hivyo vile imani yake iliwezaka kufranchire ile magumu ya sura ya kwanza, na ni vile vile iliwezaka kufranchire ile magumu ya sura ya 6 wakati iko yeye mwenyewe binafsi. Na alijifunza namna gani yeye mwenyewe anaweza kukutanana na Mungu ala absence ya barafiki yake, kwa absence ya wale wa ba ami spirituel bakina Meshaki, Shadraka na Abednego.
Amen.
Kipindi ambacho kinawajia ni kipindi mtajua kweli na kweli itawaweka huru. Kama umeanza katikati, kinaletwa na wenu mchungaji Mwira Mugula Robert toka 5e CELPA Nayoti Industriel Bukavu. Sasa sikia nikuambie, ukitaka kutuandikia message ni kwenye 085 33 50 165, 085 33 50 165. Tuko tunasema juu ya somo linasema comment vous pouvez avoir un temps de recueillement efficace avec Dieu tous les jours. Namna gani wewe mwenyewe unaweza kukutanana na Mungu binafsi na nguvu zinashuka na uwepo unashuka. Waefeso sura 4 aya yake ya 12. Waefeso sura 4 na ile aya yake ya 12. Wapendwa, nitaisoma. Waefeso sura 4 na aya yake ya 12, ninaweza kufika aya ya 16. Ninaisoma katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu kwa ajili ya kazi za huduma, ili kwamba mwili wa Kristu upate kujengwa, mpaka sote tutakapofikia umoja katika imani na katika kumjua sana mwana wa Mungu na kuwa watu wazima, Kwa kufikia kimo cha ukamilifu wa Kristo. Pale ndio ninataka nikamilishe niwaambie, ninapendelea kuambia mtu yule ambaye anajizoeza kuenda mbele za Mungu yeye mwenyewe bila mtu mwingine, huyu anafikiria neema ya kufikia kimo cha Kristo. Na Biblia inasema hapa anakuwa mtu mzima, yani anakomala, yani imani yake inakomaa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa mafundisho kwa kila na mafundisho kwa hila za watu, kwa ujanja, kwa kufuata njia zao za udanganyifu. Niko ku aya sasa ya 14. Ili tusiwe tena watoto wachanga. Inamaanisha nani mwenye anaogopaka wakati iko yeye mwenyewe nyumbani? Nadhani Mkristo mwenye uko nyumbani uko unanifuata, unajibu mara moja ni mtoto. Mtoto akaacha yeye mwenyewe anaoga, analalamika, anayama. Lakini mtu mzima hata bamwache yeye mwenyewe nyumbani, roho yake inaimarika tu, anajisikia tu sawasawa na vile anajisikiaka wakati wako wengi. Ni hapa Paulo anataka kutuonyesha tukikomaa katika imani tunaweza si peke kujisiporte hata bengine habako, hata tuko sisi wenyewe, hakuna tena watu wengine, lakini tuko kapable kuomba na kuimba, na tutabarikiwa sa vile tunabarikiwa kama mkorali, na tutabarikiwa sa vile tunabarikiwa kama mchumba ya maombi, na tutabarikiwa sa vile unabarikiwaka wakati uko mkanisa pale kwetu Nayoti.
Amen. Amen. Amen.
Inaweza wezekana Mkristo wa Nayoti we peke mwa hii siku za ibada ya jamaa, na mtafanya ibada nyumbani, mko wawili, wewe na bibi yako, au wewe na mtoto yako, au wewe na watoto wako, na mtajazwa saa vile mnaonaka tunajazwa saa ya maabudu, na mtafanya sifa na maabudu, na utukufu utashuka saa vile inashukaka mkanisa.
Amen.
Tafadhali wa Kristo wapendwa, mjifunze kutafuta uso wa Mungu nyinyi wenyewe binafsi. Kama mlizoeaka ile upako ya mase, mlizoeaka ile upako ya watu wengi, mtakuwa mumeshindwa katika hii majira yetu tuko nayo. Ile ndio shabaha yangu ya pili. Shabaha yangu ya tatu, ninataka mwa hii temps de recueillement, ninataka niwafundishe Wakristo kuepuka Ukristo wa kawaida na kuishi kuepuka Ukristo wa kawaida na kuishi Ukristo wa kweli na kuenenda kwa Roho Mtakatifu. Ninarudilia, ni kuepuka Ukristo wa kawaida na kuishi Ukristo na kuenenda kwa Roho Mtakatifu. Libarikiwe jina la Bwana Yesu.
Amen.
Nataka niambie Wakristo wapendwa, hapa inataka kuambia kwamba kama umezoea kufanya temps de recueillement mbele za Mungu, unajikamataka we peke en charge, na kawaida unaifukuza, unajigeukia we peke mwalimu, unajigeukia we peke kiongozi, unajishughulikia we peke na imani yako, hata hakuna mtu mwingine. Kama ulishakazoea kujibeba mbele za Mungu we peke vivi hivi, na unakutanaka hata ukutanane mambo fulani mazito na mabaya, uko kapable we peke kujionya, uko kapable we peke kujishauria, uko kapable we peke kujikumbusha ya kwamba saa hii mimi naweza omba, saa hii mimi naweza fanya hiki, saa hii siwezi fanya hiki, siko permis na kufanya hiki, na uko we peke. Kumbukeni ninyi wenyewe jinsi mtumishi huyu Bwana Yusufu alikuwa yeye mwenyewe Misri, nje ya jamaa, nje ya dini yao. Hakuna wa kumkumbusha amri za Mungu kule Misri, hakuna wa kumkumbusha, lakini alikuwa na rekema zake yeye mwenyewe na Mungu.
Amen.
Alikuwa na muda yeye peke wa kutafuta uso wa Mungu. Hata amekuwa mtumwa kule Misri, utumwa anaenda kule katika utumishi wa nyumba kwa Potifa. Uona stade ya pili ya tatu anaenda mgereza, lakini katika zile mastade zote hakukutanana hata siku moja na mtu wa imani yake. Hakuna hata siku moja alikutanana na mwingine wa kumwambia kumbuka maandiko matakatifu inasema hivi Yusufu, kumbuka imeandikwa hivi Yusufu. Alijiprendre en charge yeye mwenyewe katika imani yake.
Amen.
Wapendwa, mjifunze kuwa na muda ya rekema binafsi nyi peke mbele za Mungu. Mjifunze ninyi wenyewe gisi mnaweza kujikamata en charge wakati pasere haiko sawa. Hizi siku mchungaji gani mwenyiko anakufundisha? Mchungaji gani mwenye angali anajua gisi mnaendelea?
Lakini naamini kama mlikamata hii somo vizuri, Wakristo wanayoti na wasikilizaji wengine, mtakuwa hamtaona shida kweli kweli. Sasa mtakuwa mmejizoeza kutafuta uso wa Mungu ninyi wenyewe binafsi. Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
Neno la Mungu hapa linasema pale kwa Wagalatia sura yake ya 5 na ile aya yake ya 16, anasema mtajifunza kuenenda kwa Roho. Ni kusema imani iko binafsi, wapendwa, na ndiyo maana msizoee tu kujazwa katika watu wengi, sababu leo tunaona watu wengi wakiomba kanisani, unaweza sikia sauti ziko nyingi, banapiga mikono, sijui kupiga mikono ilitoka wapi mu makanisa, sabako banaomba unasikia mikono njo mingi kuliko maneno, na bengine mko mnaomba wao wako wanaitikia tu, hana maneno ya kutamka. Ukimwambia aombe mwenyewe unakutana hana tena maneno. Hii nayo ni Ukristo ya wapi hii jamani? Mkristo mpendwa, jifunze kupiga magoti na uko we peke unaomba, lakini unasikia nguvu za Mungu zinashuka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Shabaha yangu ya kufuata ya ine nayo iko katika ile Wakorinto wa kwanza 13 na mstari wa 11. Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 11. Pale ninakuwa na shabaha nyingine, nayo ni shabaha gani? Katika somo hili ninataka kwamba mudhihirishe alama za kukomaa. Haleluya.
Amen.
Mdhihirishe alama za kukomaa katika imani ya Kikristo. Inamaanisha kama Mkristo mwenye anazoeaka kuwa na muda wake binafsi mbele ya Mungu, katika kila circumstance anadhihirisha matunda ya imani kama amekomaa. Hata katika hii hewa yenye tuko amu iko kapable vile vile hii hewa ilimkuta na ni vile vile atakutaniwa tena sasa ataenda kanisani. Sababu ninaoga kwamba hawa Wakristo wachanga katika imani, wenye hawajui kujikamata en charge imani yao, wenye hawakufunza kudevelope imani binafsi, wenye walizoea ile imani katika kikundi, sijui wakati watarudi makanisani watarudi namna gani. Lakini wale ambao walizoea kuwa na muda binafsi wa kukutanana na Mungu, nina matumaini ya kwamba hakuna tatizo yoyote ile watakutana nayo katika imani yao. Ni kweli watakuwa wako na ile kiu ya kukutana na ndugu zao, sababu wakati tunakutana nao wengi kanisani tunabarikiwa, ni wenzetu, tunaimba pamoja, tunaomba pamoja.
Amen.
Ninajua ni ile ndio itakuwa iko inawakera, lakini kwa habari za kukutana na Mungu, hata iko yeye peke, naamini hata hivyo Mungu anaweza kukuzungumuza, anaweza kuwazungumza mwa ile ibada ya jamaa, anaweza kuwabariki sawasawa na vile anatubarikiaka wakati tuko watu wengi. Turudi katika Biblia. Mungu akamwambia Musa, panda wewe mwenyewe binafsi uje tukutanane na weye. Inaweza wezekana uko wewe mwenyewe na mnakutanana na Mungu. Inaweza wezekana uko wewe peke na unajazwa. Inaweza wezekana uko wewe peke na unabarikiwa. Jifunzeni hivyo wasikilizaji wapendwa. Jifunzeni hivyo Wakristo wapendwa. Acha niendelee na neno la Mungu kwa dakika zangu ambazo nikingali nazo. Niwaambie sasa nukta ya kwanza yenye tunaweza kuona hapa. Sababu nilikuwa ningali mwingilio, niko na waonyesha shabaha na nimewaonyesha shabaha nne pale. Nimeonyesha kwamba shabaha ya kwanza ni kwamba muimarike katika imani ya kweli na kuzidi sana. Lakini shabaha ya pili ni kutokuchukuliwa na kila upepo wote uvumao. Lakini shabaha ya tatu ni kuepuka Ukristo wa kawaida na kuishi Ukristo wa kweli na kuenenda kwa Roho. Lakini shabaha ya nne ni kudhihirisha alama za kukomaa katika imani na katika Ukristo. Yule ambaye amekomaa katika imani na katika Ukristo anaweza kujifungia nyumbani na tabarikiwa. Na iwe usiku mlimani, mlijiwe kanisani, nyumbani mwake, iko yeye mwenyewe na tabarikiwa. Sasa kwa nukta ya kwanza ni kuonyeshe mbinu zinaweza kukusaidia. Mbinu zinaweza kukusaidia kukutanana na Mungu wewe mwenyewe binafsi. La stratégie principale d'avoir un temps de recueillement efficace avec Dieu. Quelle stratégie yenye tunaweza kuaplike? Hapa nitakuwa na stratégie karibuni zinaweza kuwa sawa vile tatu kwa ufupi. Stratégie ya kwanza Mkristo mwe uko unanifuata, Mkristo ambaye hauko unaingia tena leo mkanisa sababu milango imefungwa ajili ya pandemi hii ambayo imeletwa na ulimwengu wa sasa wa siku za mwisho na wanadamu wasiopendana wao kwa wao. Sikia nikwambie, wewe ambaye uko naona saa vile hauwezi kubarikiwa kama uko wewe peke, saa vile unabarikiwa katikati ya watu wengi. Strategie ya kwanza ni kuétablir un horaire pratique immuable et régulier pour avoir ce temps de recueillement. Ninarudilia, établir un horaire pratique immuable et régulier pour avoir un temps de recueillement efficace. Kwa Kiswahili ni kupangilia muda kamili wako binafsi usiobadilika, unauheshimia wa kukutanana na Bwana. Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Nirudie pale kwa Kutoka sura yake ya 34 kusudi upate kuelewa. Niko naenda polepole sababu ni somo niko nafundisha. Nitalifundisha leo siku ya 4, lakini tena unifuate siku ya 6, yani samedi 8h mpaka 9h nitaendelesha hili somo. Tena ndaliendelesha dimanche 10h mpaka 11h, na saa itafika lundi mpaka dimanche, chaque jour de 8h à 9h tutakuwa tuko tunafanya semina ya Pasaka, na somo kubwa itakuwa uwezo wa Pasaka. Ninasema tuangalie ile strategia ya kwanza kwa Kutoka sura 34 na ile aya yake hii ya kwanza. Bwana akamwambia Mose, chonga vibao viwili vya mawe kama ilivyokuwa hiyo ya kwanza, nami nitaandika juu yake maneno yaliyoandikwa kwenye vile vibao vya kwanza ulivyovivunja. Uwe tayari asubuhi. Sijui kama msikilizaji ananifuata. Uwe tayari asubuhi inamaanisha kusudi upate temps de recueillement yenye iko efficace mbele za Mungu. Strategie ya kwanza ni kuwa na mpangilio, horaire quotidien, mpangilio kamili yenye inaheshimika. Wewe mwenyewe unajua siku fulani na saa fulani na mahali fulani. Si mnaona Mungu mwenyewe hii yote aliipangilia hapa na Musa. Anamwambia uwe mbele zangu, alimwambia siku yenyewe, lakini alimwambia na saa, anamwambia ni asubuhi, lakini na nafasi nayo alimwambia ni juu ya mlima. Sifa kwa Mungu wetu.
Amen.
Usikuwe unaomba kwa kuombaomba tu, ujitahidi katika maisha yako kupangilia siku yenye unaweza kujua siku fulani na saa fulani na nafasi fulani. Lazima ile saa ikifika, ile siku ikifika, ndapiga magoti nimwombe Mungu, kama ni saa 2, kama ni saa 3. Ile ndio strategie ya kwanza ile, na ni lazima utakuwa umeipangilia. Ninataka niwaambie wasikilizaji wako wananifuata hivi, muelewe ya kwamba kwa kuomba Mungu vizuri, kuna saa zingine ze unaomba upangilie kweli kweli. Nataka nibambie hivi, hata adui shetani na adui wetu nabo banajuaka saa ze ziko opportun, ze banajuaka kwa hii saa ni mipango yangu inaweza kamata, hii saa ninaweza kumuweza, hii saa ninaweza kumpata. Vivyo hivyo na sisi lazima tupangilie saa zetu kamili za kukutana na Bwana. Ze tunajua ziko saa za kimya. Ukisoma Matendo ya Mitume unaona ile sura ya 3, utakutana wanasema Yohana na Petro na Yohana walikwenda hekaluni kusali saa 9. Biblia inasema kama ilivyokuwa kawaida yao. Inamaanisha walipangilia muda wao, wanaelewa ikifika saa 9 ni saa yetu ya kwenda kukutana na Bwana, ni saa yetu ya kwenda kuomba Mungu, ni saa yetu ya kwenda hekaluni. Mungu awasaidie wasikilizaji wapendwa.
Amen.
Nataka niwaambie hivi, nirudie nyuma. Hata Goliati naye kwa kudestabilize Israeli, kwa kudestabilize jeshi la Israeli, alikuwa anajua mataa yenye iko opportun. Ya alikuwa anajua hii saa nikichomoka tu hivi ndaperturbe saa zingine zote zinabaki. Mimi na wewe hatuna muda wa kupekua Biblia sana, lakini acha nikuambie. Saa ilikuwa inafika asubuhi, banaamuka tu hivi, Goliati naye anaamuka.
Anabalalamikia mwenye iko mwanaume ashuke tuingie naye mule mbonde tupigane naye. Kwa nini kusema ile saa ya asubuhi? Ile saa ya asubuhi jua alikuwa anataka aperturbe ile avant-midi yabo yote. Yani bashinde na wasiwasi, yani basipate hata muda ya kula chakula cha asubuhi, barense na bako wanatetemeka, kukunywa chai habata ikunywa tena wanatetemeka, na nabaachilia kale kamuda. Saa inafika tena mchana kati, Goliati tena alikuwa anasimama tena anabambia, nani mwanaume kati yenu aje tupigane? Inamaanisha ile 12 alielewa mimi na perturbe tena après-midi yao yote. Banachunga vile kama wangekula chakula ya 12 habata ikula tena. Saa inafika tena magharibi, anasimama tena anasema kusudi anataka zile saa zinabakia, ile oga ibakie mroho yabo na busiku yote ipite ya wasiwasi. Vivi hivi tutapangilia saa zetu za kuomba, wapendwa. Kama unataka uwe na muda wako wa kukutanana na Mungu binafsi, inafaa kuétablir horaire yenye iko pratique, yenye utasema na unaifuatilia na unaiheshimia. Tena iko immuable, c'est-à-dire haiwezi kubadilika. Usiku unaipanga midi, tena 13 unabadilisha. Nataka nibatangazie ni ujumbe toka Mungu. Ni shetani ule mwenye anakudanganyaka, unapanga jeudi utaomba, unasema oh, juu ya hii ndaomba basi mercredi ingine. Tena saa inafika, oh, mi naona ningeomba saa 2, lakini juu kuko hii, basi Mungu nipe saa 1 na wewe, nilifikiri ndafanya 2, me hii moja inatosha. Mtu sawa na ule, ile haiko recueillement yenye iko efficace ile. Jitahidi katika maisha yako ya Ukristu, ukipanga kuomba Mungu lundi na uheshimie ile lundi. Ukisema ndakutana na Mungu lundi na 8h, heshimia na ile 8h. Ndaomba de 8h mpaka ndafika 12h, omba ile 8h mpaka 12h. Magumu makubwa tulio nayo Wakristo wapendwa, na katika vyumba vya maombi na mikutano ya maombi fulani tafadhali kidogo, nayo ni gani? Ni kukutana Wakristo wengi wanapanga kuomba, lakini muda wao mrefu ni mazungumzo. Unakutana walisema tutaenda omba, mesa unadébrouiller maombi mwa ile muda yote, utakutana maombi ni muda kidogo, bako tu mu matémoignages, bako tu mu matafsiri ya ndoto, me muda ya kupiga magoti waombe sana hautaipata. Je regrette kuambia nimeassister na waombaji wengine wengi katika maombi. Saa ya nyimbo banachemka sana, banapiga ngoma na pendo, banaruka. Lakini mpendwa, ikishafika sasa tupige magoti sasa tuombe Mungu, tukutanane na Mungu, maneno inakoma, maneno inaisha. Acha nibaambie kwamba stratégie ya kwanza ni kuétablir horaire yenyiko pratique na yenyiko immuable na yenyiko régulier. Régulier ni kusema yenye kila mara unairudilia rudilia. Haiko unaomba mwa hii mwezi, miezi ingine inaanguka, siku zinaenda, hautaomba tena. Kama unataka ukomae katika maisha ya kiroho, jifunze kuwa na temps de recueillement, jifunze kuwa na muda ya kukutana na Mungu wewe peke binafsi. Nilifundishaka Wakristo wa Nayote hili somo, lakini nadhani kama kuko Mkristo mwenyiko ananifuata wa CELPA Nayote, ataona kwamba kumbe hii somo kumbe ilikuwa saa unabii. Sasa niko nawafundisha kwamba mkuwe mnajifunza kujibeba mbele za Mungu wenyewe binafsi. Sasa leo imefika. Njo période yetu kwamo kama kila mtu mwenyewe munyumba yake. Wewe ulizoea kujazwa mchorale, sasa ni kusema hautajazwa tena. Ulizoea kujazwa ni mchumba ya maombi tu katikati ya wengine, hautajazwa tena. Na kuna bengine sasa tunaomba iko saa njo ba Mungu bebako banatuitikia. Sisi tuko tunasema Mungu Baba katika jina la Yesu tusikie, na bako wanasema ndio. Mungu Baba utukumbuke tuko hapa na Mungu. Sikia nikuambie, watu kama na hawa sijui sasa hii période wako wanafanya nini. Jifunzeni kuwa na muda wa binafsi mbele ya Mungu. Lakini kusudi muipate, kutakuwa ile stratégie yake ya pili, éloigne-toi des présences des autres. Ujitahidi kuwa wewe mwenyewe peke yako, usiwe na ile zoezi tu ya kubarikiwa barikiwa katikati ya wengine. Jifunze, nilisema mule mshabaha pale yulu, jifunze kujikamata we peke en charge. Mungu anamwambia Musa, nikingali pale kwa Kutoka sura 34. Mungu anamwambia Musa, ninarudilia ile aya yake ya 3.
Tuone ndio inahakikisha hii stratégie ya pili. Stratégie hii ya kwanza inahakikishwa na verset ya pili pale ku 34e chapitre, na ile troisième verset ndio inahakikisha hii stratégie ya pili ya kujiéloigner, ya kujitenga na wengine. Kuna watu wengine somo hili ni buzito kwao, juu balishazoea maombi ya bajakazi kama na bajalume, anazoezoea vyumba ya maombi, lakini mwenyewe kujibeba mbele ya Mungu hajibebaki. Nasoma ile aya ya tatu katika jina la Yesu, nayo inasema hivi, ile aya yake ya tatu: mtu yeyote asije pamoja nawe, mtu yeyote asije pamoja nawe, wala asionekane mtu popote juu ya mlima, wala kondoo na mbuzi na ng'ombe wasilishe karibu mbele ya huo mlima. Neno la Mungu linataka kusema nini hapa? Stratégie ya pili ni kujizoeza kujibeba wewe mwenyewe, kujiéloigner na watu, kujiéloigner na dérangement, upate ile muda ya concentration, upate ile muda ya kudiscipliner macho yako, ya kudiscipliner masikio yako. Je vais aller même très loin. Mungu anamwambia wala kondoo au mbuzi au ng'ombe wasilishe karibu mbele ya huo mlima. Ninataka niambie Wakristo wanayote, wasikilizaji wapendwa, Wakristo wote wa shirika zetu zote wenye wanapenda redio Neno la Uzima na wenye wako wananifuata sai. Ninashangaa leo kuona wewe unaenda mumaombi kukutana na Bwana, lakini vitu vinakuzunguka na vinakugeukia kizuio. Ushangae kuona leo niko naona ku Facebook batu banatuma mapicha gisi bako milimani, yani banaenda omba milimani na bako banapiga mapicha, banaenda milimani lakini telefone inabakamata muda, iko kumurago lakini kuzimisha telefone haizimishi. Anasema eti anaenda kukutanana na Mungu, lakini simu ikilia ana décrocher kwanza, anaenda kwanza nje. Mpendwa, hii ni kukunyima concentration mbele ya uso wa Mungu. Stratégie ya pili nataka kuonyesha ni sorte ya discipline. Oh, saa zetu zinaenda, lakini ni kipindi Mtajua Kweli na Kweli itawaweka huru, ambayo iko inakufundisha juu ya kuwa na muda wa recueillement yenye iko efficace mbele ya Mungu, kuwa na muda yako wewe mwenyewe binafsi ya kukutana na Mungu. Sikia nikuambie, wakati unaenda mbele za Mungu jikaze kusudi ujiéloigner na ile yote inazuiaka mtu kutokupanda masafa marefu. Aya ya, saa zangu zinakimbia, lakini hata kama zinakimbia, ninataka nisome kitabu cha Kutoka sura 24 kwa hizi dakika kidogo nikingali nazo. Kutoka sura 24 na ile aya yake ya ngapi hapa? Ninaweza kuangalia ile aya yake ya kwanza nayo, na mimi naweza kuruka ile ya 8, lakini sitasoma tena sababu muda umeenda. Nadhani ile njo nitaanzia yako ile siku ya sita na saa 2 hapa, naamini utanifuata. Lakini ile inataka kutuonyesha namna Musa alipanda masafa marefu katika kutafuta uso wa Mungu pale kwa sura 24 ya Kutoka. Mungu alimuita njoo huku tuzungumuze na weye, lakini saa Musa anafika, Mungu ananyamaza siku ya kwanza mpaka siku ya sita. Lakini ile siku ya kwanza Musa ilikuwa anapanda masafa marefu, utukufu wa Mungu uko unamshukia na unamfunika pale mlimani. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, lakini utukufu wa ajabu. Nataka nibambie, kwa jinsi tunapanda masafa marefu mbele ya uso wa Mungu, kwa jinsi utukufu unapanda, kwa jinsi imani inapanda, kwa jinsi maono inapanda.
Amen. Amen.
Musa anafanya 40 jours, na ndio vile alirudi na ufunuo wa ajabu, na ndio vile alirudi na utukufu wa ajabu. Oh, haleluya!
Amen.
Katika recueillement yetu na Mungu, katika muda wetu na Mungu, kuko maeffets secondaires zetu tunarudi nazo. Nadhani dimanche tutaziona. Juu siku ya sita ndaendelesha somo na siku ya Mungu pia. Wasikilizaji wapendwa, Mungu awabariki sana. Nimeona kwamba mumeandika message zenu sana. Ninawatangazia kwamba ilikuwa ni kipindi Mtajua Kweli, nayo kweli itawaweka huru, ambayo ililetwa na wenu wa kila siku Mchungaji Mwira Mugula Robert wa 5IEME CELPA NAYOTH Industriel. Message ni nyingi zinasema Jambo papa, tunashukuru sana kwa mahubiri ya leo ambayo inatutia moyo na kutuimarisha tena kiroho. Mungu akuzidishie nguvu za kiroho na kimwili kwa hii kazi unayoifanya. Mungu atufanye wasikilizaji na watendaji wa neno. Ni ndugu Viki. Mungu awabariki sana. Jambo papa Pastere, asante sana kwa neno la Mungu la kipindi Tutajua Kweli na tutakuwa huru. Huku Karale sisi wanayoti ni sawa kabisa. Mungu akuzidishie sifa kwa Mungu wetu. Mubarikiwe ninyi wasikilizaji. Mesaje ni nyingi. Jambo papa, tunashukuru kwa neno la leo na kutukumbusha mapashwa yetu sisi kama watoto wa Mungu. Ni ndugu Bahati Baba Venkere pale Nguba. Mungu akubariki sana. Jambo papa, ni Shukuru Mianzi. Tunasema asante kwa kututia tena moyo. Asante na usalimie jamaa na papa Mugombekere, Sharmante na wapendwa wetu wote pale. Sifa kwa Mungu wetu. Ninaona mesaje zenu zinakuwa nyingi sana. Sijui kama ndazimaliza tena, lakini mubarikiwe sana na Bwana. Sisi jamaa la Papa Bezo kutoka Labote tunashukuru Mungu na watumishi wetu kwa neno la kutuongezea matumaini na kupandisha imani zetu kwa muhula huu mzito. Mubarikiwe sana wapendwa na jamaa la Papa Bezo. Tuko Mwalea tunakufuata. Sifa kwa Mungu. Ni ndugu Msenge. Mubarikiwe sana pale na Patatelea pamoja na jamaa la ndugu Konkwa, mubarikiwe sana. Pardo baba, unisaidie urudilie ile kitabu yenye inasema juu ya mtu kujiombea binafsi, inasema juu ya Mkristo kukomala. Ni Joseph Pamlengeza. Mpendwa, tulisoma ni Waefeso sura 4 aya 12 na kuendelea we mwenyewe. Mubarikiwe sana. Naona sana wapendwa wako wanatuita mfanye message, msiite, maana mkiita hatutaweza kabisa. Ndugu Vianney anasema yeye ni amina kabisa, na mimi ninasema amina pale, na Mungu awabariki sana. Mubarikiwe sana wasikilizaji wapendwa mliotufuata tarehe ya leo. Ninaona Papa Kadogomo iko anatufuata, Mungu akubariki sana. Wakati ninaendelea kuona mamesaje, ninaona mama mchungaji madami anaandika, kweli baba mchungaji, sisi jamaa tunashukuru tena kutukumbusha hili somo. Mubarikiwe sana pale we na wani na jamaa lote na vijana wetu. Acha niwaambie kwamba ilikuwa kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itaweka Huru, ambayo ilileta na wenu mchungaji Mwira Mugula Robert. Ninaona ndugu yangu Chris bwana yake na Nzigire, mubarikiwe pale, ninajua mko mnanifuata. Naona mapele zenu nyote, mubarikiwe na Bwana. Acha niwaombee ulinzi na ukingo kulingana na mdudu huu ambao umekumba nchi yetu, lakini tunaamini Mungu anaweza kutuchunga. Lakini nalowatakia ni kwamba mjiundie muda ya kutafuta uso wa Mungu ninyi wenyewe binafsi, bila hata mtu mwingine kuwa pamoja na ninyi. Mungu awabariki sana. Baba Mungu, katika jina la Yesu, tuna moyo wa shukrani mbele zako kwa tarehe ya leo, kwa namna ulivyotuleta mbele zako. Wasikilizaji wote walionisikiliza leo, wale ambao wanakaa nyumbani kwetu, Wakristo wote wa kanisa la CELPA NAYOTH, lakini pia wale wasikilizaji wengine katika makanisa zetu, wasikilizaji wazuri waliotufuata, tunawatangazia Papa kwamba uwabariki na uendelee kuwa pamoja na wao. Ninaamini kwamba utawabariki na utaleta ulinzi na ukingo kwa ajili ya pandemi hii. Damu yako izingire province yetu. Hizi kambi ile ambazo zimetajwa ikupendeze Mungu wetu, iwe mwisho ya tatu tusiisikie, na hizi mbili uziponye kwa jina la Yesu, na province yetu ichunge na mdudu huu, wala usipate tena sehemu muvile wala muteritware zetu. Tunaamini uwezo na nguvu zako, tunaamini mamlaka yako. Bariki neno lako Baba, hawa Kristo wa wasikilizaji wa neno lako, lakini pia na wao watendaji. Asante Mungu, maana umeenda kuifanya na umeenda kuwabariki. Hivi ndivyo tunawaombea katika jina la Yesu. Amina. Mesaje zinaendelea wapendwa, Mungu awabariki. Papa, ile ni amina na kweli nimebarikiwa mara tena leo. Merci sana. Mungu awabariki kwa mesaje zenu. Acha kwa kumaliza niwakumbushe kwamba somo hili litarudia tena siku Ya sita, na ninaamini mtakuwa upande wetu, mtasikiliza na mtatufuata tena. Mubarikiwe sana na Bwana, na ninajua matangazo ya semina ya Pasaka mtaendelea kuifuata. Mungu awabariki katika jina la Yesu, amina.